Ni kwamba shughuli ya kutafuta miili katika eneo la Chesogon kulikotokea maporomoko katika kaunti ya Elgeyo Marakwet zimesitishwa siku moja baada ya miili miwili kupatikana katika eneo la mkasa. Kulingana na mshirikishi wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya, kuwepo kwa tope katika eneo hilo kumetatiza shughuli hizo, haswa wakati huu ambapo mvua nyingi inaendelea kushuhudiwa. Inaaminika kwamba miili zaidi bado imekwama kwenye tope kufuatia mkasa huo ambao kufikia sasa umesababisha jumla ya vifo 15.
Usiweke juu kama hawajatambua.
Ni hali mbaya, hata kutafuta kupata ile miili ni ngumu sana, kwa sababu maji yalikuwa mengi sana, matope yamejaa huko, mawe pia mawe kubwa kubwa yamejaa huko, na mvua imeendelea kunyesha. So napata kama mwili ya mwisho jana tulipata ilikuwa 20 kilometers away from mahali ilifanyika. So unapata ni kama maji imesomba hizi mili. But kwa sasa tunapata a lot of cooperation from the local youth, wanatusaidia.